Ndugu zangu wapendwa, mbele yenu hapa kwa jina Rich Maujanja TV nikiwa mbele yenu, kama mnavyoona mbele yenu kuna watu wengi wengi hapa. Leo nipo katika kijiji kimoja kinaitwa Tangeni. Tangeni kipo katika kata ya Mzumbe. Katika kijiji kile kuna shughuli moja inafanyika hapa ya kuleta maendeleo katika kijiji chetu. Kama unavyoona kuna watu wengi wengi. Ningependa kujionea vitu vingi lakini sitaki kuongea sana, ila ningependa kuongea kila na mmoja hapa ambaye anahusika, anajishughulisha katika shughuli hizi. Kuna watu wengi, kuna viongozi wengi. Sitaki niwachoshe, ngoja niongee na kiongozi kijana mmoja hapa aweze kutuambia neno lolote kwake kwamba yeye ni nani na kwa nini yuko hapa.
Unaona yale yale unasema
Hapa kichimba hapo linatoka kiulaini kishenzi.
Sogea hapo shula.
Ngoja najaribu kuongea na kijana mmoja hapa. Nimejaribu kumsimamisha, alikuwa anafanya kazi. Tusikie mawili machache kutoka kwake. Eh bwana, dogo unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Kasgelvas, mwanakijiji wa hapa Tangeni.
Okay, sasa Jackson naona hapa nawe unatoka jasho. Ni shughuli gani hapa inaendelea labda kwa ufupi?
Bwana, issue iliyokuwepo hapa kulikuwa na jiwe kubwa sana hapa, ilikuwepo inatunyimia nafasi yani ya watu kupita kama siku za Jumapili au hivi hata siku za kawaida. Kwa hiyo wanakijiji wamejitoa kwa ajili ya kulitoa lile jiwe.
Okay, yeah. Hii inapendeza. Kwa hiyo hiyo issue ni maagizo kutoka kwa nani? Ni kuna mtu kawashirikisha au tumeamua kufanya tu wenyewe au dhumuni kubwa la kutoa hili jiwe ni nini kwamba?
Kuhusu kushirikishwa pamoja na diwani wetu wa hiki kijiji cha Tangeni na wanakijiji wenyewe wameamua kabisa kulitoa hilo jiwe.
Okay, safi sana, safi sana. Eh bwana Samba, pamoja sana, nashukuru sana bwana, poa.
Yeah.
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona watu ni wengi hapa. Kama unavyoona shughuli ya kutoa jiwe inaendelea pale. Unaona watu wengi wanahangaika kulitoa jiwe, jiwe ni zito. Lakini ndio hivyo, penye nia pana njia. Ngoja tuendelee kuongea tu na baadhi ya watu wachache ambao wanajishughulisha kutoa hili jiwe. Ngoja niongee na mheshimiwa mmoja hapa.
Lori kusimama huko huko kuna mlima. Kuna mlima.
Ningependa kufahamu machache kutoka kwa wanakijiji, raia, kwamba kitu gani kinaendelea hapa kinachofanyika. Hebu ngoja kwa niongee na huyu mmoja kati ya wanakijiji wetu, atuambie machache kuhusiana na kitu gani kinaendelea hapa. Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Dennis.
Dennis. Hebu niambie, naona leo kuna watu wengi wengi hapa, nini issue gani hapa inaendelea?
Hapa leo tumejitolea kwa niaba ya kutengeneza barabara yetu, kulikuwa na jiwe kubwa. Ili tulitoe jiwe letu hapa, wakati tumelisogeza tunataka tukalige tulitupie barabarani huko mtoni huko.
Okay. Mbona naona wamama wengi wengi, watu wengi wengi?
Wao kazi yao kubwa ni kusombelea mchanga, kuweka kwenye vitalo vitalo mashimo mashimo ili kae sawa.
Okay. Mambo ni mengi jamani leo. Mambo ni moto. Kuna watoto, hilo jiwe ambalo linasemewa na wananchi ni jiwe kama unavyoona. Wananchi wakiwa katika bidii zao, wakiwa wanakomaa kulitoa jiwe. Kweli sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Ila hapa nasubiri kuongea na mwenyekiti wa mtaa ili aweze kutuambia machache kuhusiana na hii shughuli inayofanyika hapa. Kama unavyomwona mwenyekiti wa mtaa yule pale akiwa na bidii, akiwa anaendelea kufanya kazi yake kwa umakini zaidi. Kama mnavyoona ndugu watazamaji, mambo ni fire, mambo ni moto.
Ya, hizi ni changamoto zote tunazipata kutoka kwa diwani wetu mtarajiwa. Anaonyesha jinsi gani anakijali kijiji chake, jinsi gani anajali raia, jinsi gani anajali mtaa wake. Basi nipo katika harakati za kujua mengi zaidi kwamba ishu gani hapa inaendelea. Kama unavyoona hapa namuona mzee wangu anashindilia akiwa ameshika shindilia lake kwa mkono. Tungependa kusikia mawili machache kutoka kwake. Bwana mzee wangu, samani sana mzee wangu. Samani mzee. Kwanza unaitwa nani na sijui ni mwanakijiji wa wapi na kwa nini uko hapa na kwa nini mnafanya hii issue?
Bwana, mimi naitwa Bwana Godfrey Focus Mainda, ni mkazi wa Tangeni kwa kitongoji cha Kikoya.
Okay, safi sana mzee Goti. Mzee Goti, naona mazingira hapa leo yamebadilika sana. Naona kulikuwa na jiwe kubwa, lakini leo hii asubuhi naona jiwe limetolewa, jiwe limekaa kwa muda mrefu, miaka mingi. Labda dhumuni ya kufanya yote ni nini kwamba na hii bidii ya kufanya hii kazi imetoka wapi au maagizo gani yametoka kutoka kwa nani ya maagizo ya kufanya hii?
Sisi bwana, maagizo kayatoa mwenyekiti wa kitongoji ambao tulikuwepo wenyekiti wa kitongoji wa nyuma. Kweli ili jiwe lilikuwa linataka litokee siku nyingi, lakini wao walikuwa wanalizuia. Lakini sasa mwisho likaa limechimbika, tukaona kwamba hii ni hatari kwa wananchi, ndio maana tukaamua sasa bora uongozi mpya au waamuru kwamba ili jiwe litoke.
Okay.
Tunahangaika nalo.
Okay, kwa hiyo kumbe jamani, kama mnavyoona ili jiwe limetoka kupitia jitihada za mtaa pamoja na diwani wetu mtarajiwa. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo ile jiwe kumbe lilikuwa linaleta sana hatari kubwa sana hapa katika mtaa huu.
Au ilikuwa kero kubwa sana. Maji ilikuwa juu mpaka tukitingisha hivi natikisika.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana mzee.
Lingeua watu siku, yani siku yote lingeua watu ili jiwe.
Bwana, safi sana, safi sana, safi sana. Labda tungependa kujua kiongozi mkubwa ambaye yuko hapa ni kiongozi gani? Unaweza kumtajia kwamba anayeshirikiana nasi?
Yupo diwani mtarajiwa na mwenyekiti wetu wa kitongoji.
Okay, basi bila shida, ngoja nimtafute mwenyekiti wa kitongoji tuweze kuongea naye machache kabla sijaongea na diwani, ili tujue nini kinaendelea katika kijiji cha Tangeni. Asante sana mzee wangu, asante sana, endelea na kazi.
Haya, hamna wasiwasi, hamna wasiwasi.
Mtazamaji, kama unavyoona nipo tu hapa kijijini kwetu Kikoya nikiendelea kuongea na wahusika wazee wetu wakongwe katika kijiji hiki. Hapa nipo karibu yangu kuna mzee ambaye mkongwe ambaye anajua vizuri huu mtaa au kijiji hiki. Tungependa kusikia mawili matatu kutoka kwake mzee wetu, atuambie kuhusiana na hili jiwe na kuhusiana na hii shughuli inayofanyika hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Safi mzee wangu. Mzee wangu, samahani bwana, hapa tungependa kusikia mawili matatu kutoka kwako kwamba kitu gani kinafanyika hapa na dhumuni kubwa la kufanya hii issue ni hii kazi ni nini? Unaweza kumweka wazi mtazamaji ili aelewe kitu gani kinaendelea.
Asante sana kijana. Kusema ukweli, naona vijana wako hapa katika mikakati yao ya kuiweka vizuri eneo hili la kijiji chetu cha Tangeni ili kikae katika hali nzuri, ingawaje hili jiwe ni la muda mrefu au toka kijiji kianzi cha Tangeni, siwezi nikaelezea kuwa kilianzia mwaka gani. Hivi sasa ninapozungumza mimi nina umri wa miaka 73. Hata udogo wangu nililiona hili jiwe, lakini kufuatana na hali ya maendeleo yanavyozidi kukua na ujenzi wa mtaa huu unavyozidi kuwa, ndio vijana wameamua kuliweka sawa hii sehemu yetu na kuliondoa hili jiwe, ingawaje ni la muda mrefu sana. Kwa hiyo binafsi mimi ingawaje na umri mkubwa, lakini wananipa moyo mkubwa sana hawa vijana wetu hapa kijiji cha Tangeni.
Okay, nashukuru sana. Kwa hiyo kumbe jamani, ndugu watazamaji, dhumuni la kutoa ile jiwe ni kwamba ni kwa ajili ya kuleta maendeleo, kwa sababu jiwe linaonekana lilikuwa katikati ya njia au barabara, si ndio mzee wangu?
Ni kweli kabisa kabisa, kwa sababu ya kufanya hivi ni kuweka barabara ili mahali papitike au watu wawe katika utaratibu ulio mzuri katika eneo hili la kijiji hiki cha Kikoya Tangeni.
Okay, nashukuru sana mzee wangu. Umesema unaitwa mzee nani?
Jina langu naitwa Alois Mkoba.
Asante sana mzee wangu Alois. Tunashukuru sana kwa machache tuliyopata kutoka kwako. Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona shughuli ya kutoa jiwe linaendelea na jiwe lenyewe kama unavyoliona, vijana wenye nguvu, vijana mashupavu, vijana wa kuvuna shoka wakiendelea kulisukuma hilo jiwe. Lakini pembeni naona kuna blaza yangu kaka mkubwa, ningependa kupata mawili machache kutoka kwake. Naona kafanya shughuli kubwa sana ya kutoa hili jiwe. Tungependa kumsikia kwamba anaitwa nani, na yeye Anahusika vipi na kijiji hiki. Bwana blaza, inakuwaje?
Bwana safi safi, habari za asubuhi.
Kama kawa blaza.
Ni bwana safi.
Bwana bro, niambie bwana, hivi hii shughuli inafanyika hapa ni ushawishi kutoka kwa nani?
Huu ni ushawishi kutoka uongozi wetu wa kijiji wa mitaa.
Okay, uongozi wa kijiji wa mtaa. Na kwa nini mmeamua kufanya hii kazi?
Tumeamua kufanya hii kazi kwa sababu kuweka changamoto ya barabara ilikuwa ni sehemu ni fupi, lakini tumelionea kwamba tulitoe ili jiwe ili tuweze kupita barabara kwa miguu vizuri.
Okay. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwamba wanakijiji wa Kikoya hapa wanasema wameamua kulitoa ili jiwe ili barabara iwe na wepesi wa kupitika. Okay, kwa hiyo blaza, changamoto gani nimepata katika kulitoa hili jiwe? Naona hii kazi imechukua muda mrefu sana. Changamoto gani nimekutana nazo?
Changamoto tumezikuta kwa sababu kwanza, moja, wananchi wanateseka kupita kwa miguu. Mbili, tulichokiona ndugu mheshimiwa akatupa maelekezo kwamba tutoe jiwe ili wananchi wetu waweze kupita kwa nafasi.
Bwana safi sana, tunashukuru sana. Hayo ndio maendeleo yanayotakiwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa ndugu mwenyekiti wa mtaa pamoja na diwani wetu mtarajiwa wamehusika sana kwa namna nyingine au vipi?
Kusema ukweli wametupa changamoto nzima zaidi ya mwenyekiti wa mtaa na diwani wetu mheshimiwa mtarajiwa ametupa nguvu nzuri, hata kama pasipokuwa na malipo, ila tumejisikia raha kwa ajili ya barabara yetu.
Bwana big up sana. Tunashukuru sana bro. Bwana ndugu mtazamaji, leo kuna diwani wa kata ya Mzumbe leo mtamuona. Mtamuona diwani wa kata ya Mzumbe yuko hapa naye anasukuma jiwe. Diwani kijana, diwani machachari sana. Bwana blaza, tunashukuru sana.
Haya, asante sana.
Bwana pamoja sana.
Kama vipi shaki tuweke tena jeki. Kama mwanzo tuweke mjiwe tena mkubwa hapo, watu tunaning'inia jiwe linaondoka. Leta jiwe hilo. Leta jiwe. Hiyo ndio nunda nzuri hiyo. Moja. Wote tukamate. Moja, mbili, tatu. Haya, tatu, twende. Haya, shuru.
Mtoke huko, mtoke huko.
Hapo inaenda huko.
Tupeni hilo, tupeni.
Njoni sasa. Lori kusimama huko huko kuna mlima.
Mwacheni kwanza Shagi aingie siku hiyo. Hiyo ni kazi yako hiyo.
Haya, moja.
Bado babu.
Kamateni.
Nikiwa mwanahabari wenu Rich Maujanja TV hapa, naendelea kuwatambulisha tukiwa katika kitaa chetu Tangeni Village. Pembeni yangu kuna mama wengi wamekaa pembeni, lakini ningependa kuongea na mmoja tujue kwamba kitu gani wanakifanya, kwa nini wako hapa na kitu gani kimetuma kuja kufanya hii shughuli. Samahani dadangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Celestina Cassian Mwagize, ni mkazi wa kitongoji cha Kikoya.
Okay, asante sana ndugu Celestina. Ndugu Celestina, naona wamama mna bidii sana hapa I say. Hivi ni issue gani hapa inaendelea?
Hapa tunarekebisha barabara ya kitongoji, tunasomba kifusi kutoka shimoni tunakileta kwenye barabara.
Okay. Bwana wanasomba kifusi kutoka.